We umbwa.
Mimi sio mbwa Kapipi. Mimi ni mkeo na mimba yako.
Bosi, bosi. Samahani kidogo bosi. Aliondoka hapa bosi, ni wa kwako na amerudi, hiki ni cha kwako.
Basi kiwe chako, chukua.
Ah.
Habari?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama mzima.
Bosi Kichefuchefu nimemkuta.
Huyu bosi ameenda kazini.
Anarudi saa ngapi?
Jioni.
Ataporudi mwambie mama mkwe alikuja.
Naam.
Yule mwanamke ulomtia mimba mama mkwe alikuja. Ataporudi mwambie haraka sana afike nyumbani.
Kuna usalama?
Haya kuhusu.
Kipembe. Bosi kaya kanyaga. Kazi anayo. Tasoma namba.
Shikamoo. Nasikia ulikuja nyumbani na ukahitaji mimi nifike kwako. Nimeitika.
Mbona ukifanya wewe unakielewa?
Mama mkwe, labda kitu kimoja ambacho tungekitumia ungeniambia ni kitu gani? Sababu mimi kwa siku nafanya vitu vingi. Siwezi kujua ni jambo gani ninaweza kulifanya kwa siku au ni lipi ambalo mama mkwe amenitarget. Ni kitu gani ambacho wewe ulichokitarget kwamba nimefanya nini? Nafanya vitu vingi. Tuende kwenye key point.
Umemtia mimba mwanangu afu umemtelekeza.
Una ushahidi kama ni mimba yangu?
Nyumba unakaa wewe na mlinzi. Mlinzi anakaa nje, wewe unakaa ndani.
Nyumba yangu ina vyumba 20. Kila chumba na mlango wake. Vipi, una uhakika gani kama mimi ndo nimemtia ujauzito? Okay. Una jambo lingine mama? Mwanao sijui kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini. Naomba tusisumbuane.
Alafu wewe unaita utani vile ukweli. Eh?
Mama, mbona umefika huko tena?
Eh?
Eh? Mama, ugali huu.
Wewe bosi gani si bosi?
Samahani mama, acha kidogo.
Kichefuchefu kweli kama jina lako.
Mama, achia kidogo. Samahani. Sana. Ugali huu mama. Ugali.
Nachohitaji mimi kila siku hapa nataka 50,000. Asubuhi, mchana, jioni.
Eh, afande. Ya. Mkuu wa kituo yupo hapo? Mwambie niagizie afande Gaga na Juma waje hapa Mwembeni Mbondole Kitonga. Tuondoke.
Baba, baba, baba.